Inaitwa Prince BNB, eh?
Wow.
Eh, Prince.
Yaani mimi nachukua BNB.
Prince ama Prince?
Prince.
Okay.
Yes.
Iko wapi? Iko wapi?
Eh. Iko wapi Prince?
Roysambu.
Roysambu.
Oi.
Eh, along nini Zimmerman.
Malisafi, wacha ufala. Ah, man.
Along Zimmerman.
Malisafi pia wewe acha ufala.
Mirema, Mirema tu ni the same tu.
Achana na hii chai zako za takataka.
Yeah, endelea.
Eh.
Eh.
Ehe, aje.
Ah, umejua uko na jokes. Mbona uharibie mwenzako jina na nini na umejua tu akukudinya?
Mtoyo ako how old? Mwambie hivyo.
It's not good.
Sasa mbona nimharibie?
Hapana, it's not good. Because ya pili, your network is good na hutaki kukuja.
Sijakataa kukuja.
Eh.
Walai, siwezi kataa kukuja. Mbona nikatae kukuja?
But mmoja sasa mnamharibia jina. Mmoja anaweza kupata na kudini kosa kuna picha yako hata.
Hakuna shida, mi I'm not afraid of him. As long as niko na evidence. Kwanza mimi ndo nafaa nimweke mbele. Alo.
Evidence gani uko nayo?
Okay, hold on. Malisafi, I want you to do this.
Kila
Do this, Malisafi.
Ah.
Mwambie akutumie picha yake ya ID kwa nini yako, alafu tuongee hii story. Ndio kama ananiambia jina, I know who to fucking go after. Sawa? And tuongee. Me I don't know who's mimi mnanijua. Tujui tunaongea na nani. Mwambie akutumie ID yake. That way tuendelee na hii chai. Sawa, please. Tusikuje hapa.
Aya.
Mi hata sijui Roysambu ni wapi. I've never even been to Roysambu.
So nani, mimi naona tu namharibia Steve jina. It's not good for sure.
Hebu imagine nimetoka nimeteka sijui Alpha Kill nimeenda Roysambu.
Mbona nimharibie?
Roysambu iko?
Hata mimi mwenyewe I went and talked to his wife.
Alafu nimeacha BNB yangu Kilimani, nimechukua BNB ingine ya
Ati unasema?
Nilienda mwenye ningemwona namharibia singemtafuta.
Roysambu.
Ulitafuta wife yake.
Na pia kuja na video.
Yes, and I told her hata yeye muulize.
Pia kuja live.
Kwani
Na mbona usikuje live? Kuja live.
Si akuje live, akuje live.
Anabeta anasema kuja.
Kuja.
sijakataa kukuja.
Si ukuje live.
Wewe, si ulikuwa unanipea pesa zaidi 2 weeks.
Eh,
Sasa hii what's happened? Utaki kuja live?
Kuja live tujue mwenye tunaongelesha. Kuja live.
sijakataa kazi yangu
Kuja live kama unasema ukweli Steve alikupea mimba, kuja live.
Ako na account ya TikTok na hiyo
sawa.
Kama hana bundles,
TikTok yake ndo anaandikanga vitu.
Uko na account, kuja live.
hata nikutumie do umtumie.
Sawa.
Eh?
I didn't even know.
Akuje live hapa.
Sijakataa mali safi, ngoja nitengeneze nini yangu. Mimi siwezi nunua data na niko na wifi. Relax.
So hatuwezi kungoja, but we have a lot of things by the way.
Mimi sijakataa.
Aya, ulikuwa unataka haki au unataka clouds?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aya. Guys, take tap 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 tap. Thank you for joining my life. Tap and share, tap and share. Tap and share. Wacha nijitayarishe how to mod.
Something soft, something new. The first time that I saw you, baby, something changed inside of me. There was something
Lola. Peana pesa watu wa kutolee challenge. Huwezi kuwa ni kinembe ya Emachiru na lamba. Toa pesa. Kila time ukitoa song lazima ukuje Kenya. Na hutaki kutoa pesa, full of shit. Acha nikutolee sweta. Kuimba unaimba poa, lakini hutaki kutoa pesa. Hey, stingy. Lola, toa pesa watu wakutolee challenge.
Bwana. That's how people market their songs nowadays. Wacha nivae watch cause leo niko na mambo mingi. Na charasa 1 1 to 5 minutes na toka 5 minutes natoka. Lola. Nianze na Lola dakika nianze na Lola, wacha ujinga. Toa pesa watu kutolee challenge. Hata 5,000 5,000 ukitumia mtu. Toa pesa watu kutolee challenge. That's the music now of nowadays. Give some cash out. Your song is nice, but you are stingy. Lola, your song is very nice, but you are stingy. You have a nice volume, you have a nice sound. You are singing a good song, but you are stingy like shit. Eh? Lola, you are singing very bad song. You have a nice volume. Hebu sikiani.
The first time that I saw you, baby, something changed inside of me. Tabasamu lako linaniweza, you're all I wanna see.
Hebu sikia.
Buli lunaku bwe nkulowooza, I can't get you off my mind. Ukinishika wano wano, baby, everything just feels alright. Abalala bonna sibalaba.
Na ni mstingy, hatoi pesa. Lola ni mstingy. Toa pesa watu wakutolee challenge. Your song is nice. Toa pesa watu wakutolee challenge Lola. Sasa wewe unakuja na pesa, Emachira anakula pu. Huwezi toa hata 5,000 watu wakutolee challenge. Toa pesa watu wakutolee challenge. You are singing very song well. Mstingy. Unaimba mzuri, uko na talent, lakini wewe ni mstingy. Aya, wacha nikumarketie for free. Endeni kwa YouTube ya Lola. Amepewa toa song mpya. That lady has blessing with sauti. Lakini sina ni mstingy. Mstingy. Atoi pesa. Is a full of shit. Your song is very nice. And I move kwa YouTube kwa nini? Because you are stingy. Song anaimba poa lakini she is very stingy huyu Lola. Unataka pesa watu wanakutolea challenge. Guys, hizi sema kusoma naye na song poa. Kuchoma kusoma naye ana song poa by the way. Lola is songing very nice. Guys, hebu sikie.
The first time that I saw you, baby, something changed inside of me. Tabasamu lako linaniweza, girl, you're all I wanna see. Buli lunaku bwe nkulowooza, I can't get you off my mind.
Hebu sikia. Hebu sikia.
The first time that I saw you, baby,
Sikia song za Lola. She's songing very well by the way.
the first
First time I saw you baby, something changed inside of me.
something changed Tabasamu lako linaniweza, girl, you're all I
Tabasamu lako lisiweza, gali wasurusi.
Buli lunaku
Oliliwaniwa ah!
can't get you.
Hello.
Ukinishika
Kusoma na song poa, lakini the problem is ni mstingy. Lola is very stingy. Unaimba poa but you guys are very stingy. Emachine na Lola, toeni pesa watu watolee kale challenge. Hatuwezi deny siasa big, siasa good talent. Bas toa pesa watu wakutolee challenge. Lola, hata 5,000 utano ukipea influencers. Hata uchukue hata 50,000. People will go and fanya subscription on your YouTube. Stop being stingy. Kuna ingine ametoa sijui perfect what. Ile inaitwa perfect what? Hebu wacha nitafute.
Hey, we need a girls trip ASAP. The first time that I saw you,
Kuna hii ametoa perfect sijui what.
The internet got louder than how I feel. My friends send
Hebu sikia vile anaimba poa guys, kusema kweli.
Now I second guess what simple things are for. 'Cause maybe they're busy, maybe maybe not every silence means.
Lakini mwanamke ni mstingy. Kuna ile ametoa mpya, sijui inaitwa aje.
Time that I saw you, baby, something changed inside of me.
Sijui ni hii ama nini. Sijui anasema perfect, sijui whatever. Lakini ni mstingy. Lola, stop being stingy. Toa pesa upe promoter wa kupromotie song. You have a talent. So, sawa. Guys, mimi wacha nipromotie free. And then YouTube, sijui anaitwa nani Lola, anaitwa Lola ama nini? Mfanye za Kristo pale. Because he's a full of shit. He can't even hata 5,000 hawezi tuma. Full of shit. Hata 5,000 hawezi tuma. And then huko kwa YouTube mfanye za Kristo at least apate watu huko. Yeah, wacha tumfanyie for free. Ni semeji yetu, si ndio? Si Lola ni semeji yetu. Twendeni YouTube tumfanyie for free. Si ndio? Ni semeji yetu. Tena tutafanya nini kama ni stingy ama ni pesa jana? Hebu sikia wanaimba poa.
Time that I saw you, baby, something changed.
Yaani lyrics yake iko very on top. Clock it. Lyrics ya Lola iko on top by the way. Clock it guys. By the way, and guys, Lola is singing very song very well. So you guys go and support her. Hata kama hatoi pesa, huyu mwanamke ni stingy. Stingy, sijawahi ona mstingy kama huyo. Mstingy. Hey. Kuimba anaimba poa benzizabe. Anaimba poa. Haya guys, tuendelee. Mwiti. Nimeona ukitusi mamangu. Ngoja. Tutarudi kwa Lola baadaye. Endeni kwa YouTube. Endeni kwa YouTube. Endeni kwa YouTube muangalie, tutarudi kwa Lola baadaye. Tuko kwa Mwiti. Ninasikia Mwiti akinicharaza. Lola anaitwaje YouTube? Anajiita aje? How Lola call herself on the YouTube? Goeni mfanyie Kristo ya bure, ni semeji yenu, lakini ni stingy like shit. Aya. YouTube yake inajiita? Eni mfanyie Kristo huko ama mfanyie nini? Eni mtafute Lola ama mfanyie challenge because hatoi pesa, ni semeji yenu, wacha tumsupport tu. Ni mstingy anaishi majuu, hata hana haya. Lola the idea, sijui Lola the idea, Lola the idea. Endeni YouTube huko mfanyie Kristo. Nani anitumia amani gani? Ya, endeni YouTube mfanyie Kristo huko. Hata kama ni stingy, poa network, tuma lion bana. Aya, guys. I want to talk and I want to talk ukweli ya mambo. Guys, na ujue kuna chai inakuja kali hapa saa hii ina feel relax. Mwiti, you call me ukiwa na mamako. And your mamako aliniongeleza kama mtu mzima. Nikasikia. Niliachana na story ya mamako. Mwiti, kama utaendelea kuinsult my mother, Mwiti, kama utaendelea kuinsult mama za watu, I will bring your video ya mamako hapa. Trust me. Stop abusing my mother, Mwiti. I will embarrass you on this app. You know very well condition ya mamako. Umejua condition ya mamako Mwiti, if you are, kama uta continue kuinsult my mother, Mwiti, vita yetu ya wazazi will be World War 3 kwa hii app. And I'm saying it without fear or favor. Mwiti, you call me ukiwa na mamako. Mamako aliniongeleza kama mtu mzima. So saa hii you are abusing my mother left and center. Mwiti, I will embarrass you kwa hii app. Trust me. You know very well, I know you very well. I will embarrass you kwa hii app. And this will be World War 3. This warning ifikie Prince Mwiti. When you come here to insult my mother again, when you come here to insult people mothers again, Mwiti, I will embarrass you. Umejua situation yenye mamako yuko. You know vile mamako yuko. It's not good to insult mambo ya wazazi hapa kwa hii app. Tuweke wazazi out of TikTok, Mwiti. Trust me, I will embarrass you kwa hii app, Mwiti. Trust me.
I will embarrass you vile nilikuwa nataka kubaka brother yako akienda Gulf. Mkiwa walevi. Mwiti, I will embarrass you. Try me. Try to mention my name. Guys, I want to tell you something. When you were trying to come back on this platform, tafuteni content zingine, sio content ya matusi ya wazazi. I know Mwiti, you are trying to bring your back on this app, Mwiti. I know what you are trying. You are trying to bring your back on this app. But the content is kwa ya wazazi. No matter what, hata you insult mother yangu, you are insulting mama za watu vibaya, Mwiti. Una insult mama za watu vibaya, Mwiti, I will embarrass you kwa hii app. Trust me. Umepata million of money. Mimi nilikupigia kelele hapo utoe mamako mahali alikuwa. So I know. How do I know? Nisilefanya ile video hapa maficha. Trust me, Mwiti. You call me Prince Mwiti, ulinipigia nikiwa na mama, ukiwa na mamako. Mamako aliniongeleza kama mimi mtu mzima, nika understand and I respect your mother too much. So stop insulting people mothers, Mwiti. Even if you are trying to come back on TikTok, haikujagi na matusi. Look for such content can help you. Stop bringing yourself back on this app kutusi mama za watu. 'Cause mimi, I will embarrass you. Trust me. Mwiti, I will embarrass you. Na watu musiseme sina heshima, musiseme sina adabu, musiseme vitu mnasema. Mwiti, I will embarrass you. Mwanasikia? Aya. Aya, so tufike kwa chai. Wacha nipigie. Niko na mgeni leo. Tukuje tumsikie. Umejua mimi nasikiaga wageni. Atuambie nini mbaya, nini endelea, sijui kama ako wapi. Wacha nimpigie. Akuje kwa guest atuambie nini endelea. Ako wapi? Hello, unajiita aje kwa TikTok?
Kidogo tu hata kusikia hata nimetoka kidogo hata niingie kwa nyumba.
Guys, sasa umeharibu. Mimi niko live.
Nipe tu dakika 5 niingie kwa nyumba juu ya wifi.
Shwali. Kwani si uliniambia aje?
5 minutes. Nilikuwa nimeendea hapa 5 tu.
Si umeona niko live alafu nikwambia naenda live alafu pia unatoa unaniambia nini tena shwali? Au kwa serious?
Kindly.
Eh?
Bado 5 minutes. Aki sikuwa najua uliniambia ati saa
So uko far from home?
No, I'm not far. Nikupita na kitu.
How many minutes?
Nipe 20.
20.
Eh,
20 siwezi. Hiyo wachana hiyo story.
sawa, acha tu nikimbie basi.
20 na mimi niko live.
Sawa, I'm coming. Sawa. Kidogo tu.
Guys, natumia bado kweli. Watu wakwangi serious kwa huko. Wacha nitumie wifi. What the I was just trying to switch myself to wifi. Guys, kuna chai moto hapa. Kuna chai strong. Leo jitayarishe na maziwa. Kaa chini kama uko na bundles. Kama uko na bundles, weka mapema. Eh? Kama uko na sasa anakuja ina few, kuna mtu anataka kujifunguka, tupe hit. So ne Steve Nice, kama mulikuwa mnadinyana one night stand na mtoto imetokea, lea mtoto wako. Steve Nice, ule mtoto amefanana na wewe, lea mtoto. Unalea mtoto wenyewe na mtoto.
yako ulei. Steve Nice. Huyo dem anakuja hapa in a few. Guys, what's wrong with men? Imagine unachukua mtoto wenyewe unalea na mtoto yako unaacha ameparara. Hata kama ilikuwa na one night stand. Hata kama mlikuwa na levi. Steve Nice, ule mtoto amefanana na wewe. Lea huo mtoto. Wacha huyu dem akuje hapa. Guys, hata kama Steve Nice, kama wewe ni rafiki yangu, please. Chukua msichana kama huyu mtoto ni wako kweli. Kwa sababu msichana is complaining mtoto ni wako. Na mimi pia nimetumiwa picha ya huyo mtoto. Steve Nice, yule mtoto anafanana na wewe. Lea huyu mtoto please. Steve Nice, wewe ni rafiki yangu. Mimba ilishatokea, wacha kulea watoto wenyewe na mtoto wako umejua ngo. Steve Nice, lea mtoto. Hiyo ndio huyo dem anakuja hapa saa hii.
Hello,
Hujafika?
nimefika.
Unajiita aje TikTok?
BP,
Eh?
B P B I.
Mbona hujajiitwa hivyo? Ama una cloud?
Ah ah.
Eh?
Hebu acha nikuje muone.
Guys, ngoja tuwasikie tu both side. Tusikie huyo dem anasema nini. Wacha tusikie. Na mimi nashangaa kama hizo ni ukweli. Unachukua mtoto wenyewe unalea na yako ulei. How? So kuna huyu mtoto anatafuta haki hapa. Wacha kuja kutuambia kinagobagla ni kubaya leo. Wacha kuja tuambie what's happened, walipatana aje na mtoto ilipatana aje kwa hii relationship zao. So wacha kuja, wacha nimuulize anajiita aje. Ako na ma evidence, amenitumia mpaka picha ya mtoto, sijui kama ni AI lakini mtoto amefanana. Mimi kinasema mtoto ni kama amefanana na Steve jamani, kusema kweli. Huyu nani? Huyu naye. Ama si sasa mpigia simu, kimeumana. Eh? Hello.
Hey,
Umetuma guest?
no.
Unajiita?
15 na nimetuma invitation.
Sioni B ya B for B.
Eh,
B for dog, B for dog ama B for dog ama B for boy.
Zipo boy.
Oh, B for boy, sawa.
Sawa.
Ngoja nimuone amesema ako kwa guest yangu. Guys, sit down, relax and enjoy. Wacha nimtafute. Wacha nimtafute. Sijui kama account yake iko private, I don't know. Simuoni kwa guest yangu. Ama account yake ni private, simuoni. Hebu acha nimwangalie this side. Hebu kumoderating simuoni anaitwa. Hii inataka hii haitaki mtu akisimama podium. Wacha tusikie. Aha. Ako wapi? So guys, huyu ni nani? Mbona simuoni? Anaitwa B what? Mambo? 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 Si huyu. Mnaleta wacha kumpandisha tu watu tu. Sasa ako wapi? Ngoja nipigie tena. Sijui kama ni Chai Roses to invite. Hello. Mimi sikuoni kwa guest yangu.
Guys, ndani niko nini saa hii naona uko TikTok but haionyeshi uko live. Ama ni network.
Kwa hauko hata kwa live yangu?
Uko kwa live yangu unaniona?
Nasema niko kwa nini yako but sikuoni live.
Si niko live?
Hebu maybe ni network yangu.
Hata hujafika home.
Nishafika.
So niache hii story because mimi nataka kwenda kwa story zingine.
Hapana.
Ha. Ulinipigia tangu juzi, saa hii sana unasema sijui upusi au mna clouds.
Ah ah. Okay.
So ingie kwa live na alafu niambie ni nini kosa huko kwa guest yangu.
Sawa sawa, kidogo tu please.
Au kama hujafika hapo niambie tufanye tutafute nini zingine.
Nishafika.
Niko na content mingi, sio content yangu, na mimi nilikuwa nataka kukusaidia upate haki. I have a lot of content. Naweza charasa hata mamangu sahi. Si lazima wewe ni kuhost.
I know, aki. Nipe tu time kiasi please.
Inamaanisha yuko hata mahali kuna wifi. Hello.
No. Eh?
Basi itabidi tu tupate siku ingine.
Why?
Hauko hata.
Tulia basi nijue shida iko wapi. Maybe network yangu ndo mbaya.
Haya.
Kidogo.
So guys, huyu dem wacha nionyeshe. Let me show you guys. Dem yenyewe ni kadua zingine hata sijui mnatomba aje. Haya. So huyu dem ana complain. Muulizeni Steve kama amejua huyu dem. Muulizeni Steve kama amejua huyu dem. Hii dem has been complaining on my inbox. Ati Steve alimpea mimba. Mimba kuna nini ametumia mtoto, oh, ati huu ni mtoto. So anasema huyu mtoto ni ya Steve Nice. Umeona? She's been complaining ati walilala na Steve. So anasema ati huyu mtoto ni ya Steve Nice. So mimi nikamwambia ndio, anakuwa kwa life yangu kila siku kila siku kwa DM yangu ananipigia mpaka simu. Ati Steve Nice alimpea mimba. Anasema Anabenta alimblock. So mimi najiuliza sijui kama ni jaba ati mtoto ndio huyo. Sijui kama ni jaba. So hii ndio picture maybe, lakini picha imekaa AI. Huyu nitakataka ananipigia, wacha nimtusi. Takataka umbwa hii. Kuo. So this lady is complaining, nataka kuja hapa aseme walikutana na Steve wapi because hakuna haja, maybe anaharibia tu Steve jina. So wale walikutana na Steve kwa club, wakaenda wakadinyana, mimba ikatoka, sijui ati akona mtoto ya Steve Nice. Umeona? So sijui kama wamefanana guys. Hebu first of all DNA ya macho. Huu mtoto amefanana na Steve Nice ama hawajafanana? Cause mimi sijui kuona. Huyu dem amefanana na mtoto, mtoto amefanana na Steve Nice kweli? Cause huyu dem hata nimeona sio class ya Steve Nice. Hata ukiona huyu dem sio class ya Steve Nice kusema ukweli. So ndio maana nangoja huyu dem akuja tuambie what's happened and what is going on and walidinyana wapi. Akuja niambie and how was it. So nangoja huyu dem. Mtoto ndio huyu. Ehe, mnaona? So akuja utuambie what's happened. So namngoja huyo dem kama atakuwa nini tayari atuakuja atuambie. Pesa wewe wacha nikublock takataka. Wewe ulienda kuniharibia jina, ulienda kuondekea jina bibi yangu jina vibaya, ujinga takataka. Guys, hebu ni block huyo Pesa Wendo. Mublock. Huyu Pesa Wendo alienda kupost bibi yangu kuandika vitu baya sana. Pesa Wendo, you are a blogger and you are wewe unadinywa mkundu takataka hii. Ndio maana bibi yako anadinywa na watu wa walimu ya primary umbwa. Takataka wanaume amekaa tumbili. So Steve Nice ndio nani huyu nda. Huyu tutakosana. We nyari tutakosana by the way nitakublock. For sure.
Usini block, si ungoje kwanza nikuambie.
Wallahi nitakublock. Ukisumbua tena nitakublock. Mimi siko kwa wewe kupewa mimba.
Wewe cheza game.
Fix your life umbwa hii.
Ah,
Steve mambo.
how was it?
Kuna huyu msichana amenicomplainia from sahi ni 2 weeks.
Sijui umeangalia hata DM yako, nilikutest nikasikuuliza, do you know this lady?
Ndio nimeona sahi ndio before uende live ndio nimeona umenitext nikaangalia. Hata sikuwa nimeona. My apologies.
Yeah, so nilikutest juzi nikakwambia umoja mimi ni before nilete kitu hapa I normally test umejua. So huyu msichana number one amesema analimblock.
Okay.
Number two, hebu acha nimuuliza kama sijui amesema network yake ni nini, wacha nimpigie. Sijui kama let me just call her.
One thing wacha kwanza ni before mpigie mwambie akutumia ID yake ndio tujue majina zake. Ndio kama hapa hivi anasema ufala, I know who to go to.
Hello. Mambo.
Poa.
Unakana upatikani. Niko na Steve Nice on my guest. Ati umesema mlipatana wapi?
Mwambie kwanza akutumia ID yake ndio tujue
Alfakir.
Wait Steve, ulipatana wapi?
majina zake. No. Before cause hiyo ni story. Mwambie akutumie, I know, atuambie majina zake ndio I know akinichomea jina I know who to go after. That's it.
Majina zako ni nani? Unajiita nani?
Mwambie akutumia ID, that way we are not talking.
Unaitwa Rose, jina yako ya ID ni gani?
Yeah.
Hiyo tu Rose.
Rose nani?
Ah, no, Marisafi please.
Rose Kanini.
Usi entertain nonsense.
Unaitwa Rose Kanini?
Yes.
Ulikutana na Steve ndo wapi?
Alfakir.
Alfakir.
Eh.
And then mlipatana aje?
Ni Alfakir ni it's a club.
Marisafi unapenda mazaja za ufala. Muulize when.
Hebu kuja hapa, kuja hapa guest sahi.
Ah, Marisafi pia wewe you are fucking full of shit.
Eh?
Kidogo sawa.
Niko na Steve Nice hapa, kama alikupea mimba, ukuje useme.
Wewe Marisafi, wacha nikwambie, muitishe ID namba yake.
I'm trying to work on my network. Iko na shida.
Network yako iko na shida.
Guys, tulieni na stories za when.
Ndo najaribu ku
Marisafi, I want you to ask for, mwambie kutumia ID yake please.
Hiyo pressure yote. Eh?
That way kama ni kunichomea, I will go after her.
Because anasema alitumia hizi picture Steve.
That's it. Achana na picha, we mwambie kutumia ID yake. I swear to God, kama mimi ni mimi I will come live. Sawa, mwambie kutumia ID that way kama ni kunitusi.
Na hii ni AI ama picha yako?
Motherfucker. Sasa huyu ni nani ananikaa aje wewe?
Imagine amekata imagine swali.
Sasa huyu ni nani seriously Malisafi? Unapenda machai za ujinga pia wewe.
Anasema ati huu ni mtoto wako.
Huyu mtoto ananikaa wapi? Yaani Marisafi pia uko na ujinga.
So this lady hata nilikutest kitabu nikamwambia, do you know this lady?
Yaani Marisafi, yaani wewe unapenda chai za ufala na ati unakuwa best yangu haki ya Mungu.
Chai haina best Steve Nice. Nataka kusema.
Oh, so kuna boundaries kuna ni chai. I swear nitakuwa na kunywa yako.
No best. So wacha nimlete, wacha kuje.
Wacha akam. Mlete.
Wacha come.
Haya.
So hata chat ngoja.
Haya, hebu leta chat zetu na yeye.
Ngoja, wacha nimpigie. Akuja hapa, akuja explain mlipatana wapi.
The two times nimeenda Alfakir, nilitoka na dem tukadinyana. Thank you. The two times I've ever been to Alfakir. The first time ilikuwa December.
Hello.
Na sahii ako na the last time tulikuwa na Jennifer.
Unaniona ama? Basi
Acheni ufala.
Nangoja wanisaidie.
Network, so tununue bundles kuje basi kama ni wifi yako iko chini.
Na
Ikikuja ni bado hawana.
Nunua bundles, me I want to end life. I have a lot of things to do.
Lakini wako wanajua kuongea but ikikuja ni mahali wanaitwa kuja live.
Niko na Steve hapa hata.
Hana bundles.
Wacha nitaleta seri seri. I swear naongea na seri seri. Hata bibi chai tutakuja, hakuna ubeste hapa.
Hakuna ubest.
Seri seri. I swear seri seri.
Hakuna pesa.
Tutakuja. DNA tutafanya hapa.
Ni wapi?
Seri seri.
So, Steve Nice, hii picha ameweka ni AI.
Hebu nione huyo mtoto tena.
Ameweka hii picha, ametumia hii picha.
Haya, tuanalyze hii picha.
Na hii picha imekaa AI.
Kwani mkono yangu iko na kisogo kubwa aje? Hii nimemshika nayo.
Hii ni AI hapa.
Angalia hiyo mkono.
Nini?
Hii mkono yangu ya nimemshika, kwani niko na mkono refu aje wewe?
Hii picha nayo ni AI. Aya. Mtoto ndio huyu. Anasema mtoto wako.
Huyu mtoto alianza kupoteza nywele when?
Asijui.
Aya, ndio hii. Anasema mtoto ni wako.
Yaani una mtoto wangu anakaa nyumba haijaisha.
Lakini hii chai imekaa tu vuduvia. Because
Yaani sasa huyu ni nani guys? Seriously? May God bless that baby, but What the hell?
na sanga usivele hizi lala kama hii.
What the shit?
Amesema Anabenta alimblock.
Babe, uliblock huyu?
Yeah, I did.
When?
Alikuja DM yangu acha nikutolee chat zake sasa hivi.
Tu mmoja sana waambie ukweli.
Acha nikutolee.
Alisema Anabenta aliongea na
Na huku niambia.
I told you about it.
Anabenta.
I told you who dem alitafuta mali ya Kibe.
Oh, ni ule ule.
Alienda kwa mali ya Kibe, acha nikuoneshe chat za mali ya Kibe. Alienda kwa mali ya Kibe, acha nikuoneshe mali ya Kibe.
Niko hapa ana. Mimi nilitafuta wa kwanza before hata wewe mali safi.
Bas, bas. Huyu ndo huyu ndo alimuapproach wa kwanza. Uliza mali ya Kibe.
Niko na message zote hata nimekutumia hapo hivyo DM. Aliniletea hii chai nikamwangalia hivi, nikaangalia Steve Nice hivi nikasema hapana, 1 plus 1 is equals 11. Haingii.
Na ni nini bana? Anasema alikutana na Steve Nice Afraki.
Ameniambia mpaka vile akona video amedinyana na Steve Aki, walai.
Ndio wacha akuje.
Anadanganya mimi naona.
Na imagine mali ya Kibe ude mali presa wiki mzima.
Hadi mimi mpaka nikamblock, anajiita Nashi TikTok na akona TikTok tu inafanya na kudanganya.
Eh?
Na ameweka account private.
Akona TikTok inafanya.
Na haikuwa private.
Ndio nimekuambia Malisafi, fanya
Eh, sasa anakudanganya
Na Anabenta kwa sababu
hivi.
inafanya.
ananiambia ati Anabenta mwambie alinianza mwambie Anabenta hata kama ameniblock mtoto wa Steve atalea.
Fanya hivi, ndio nakwambia. Ndio nakwambia Malisafi, ndio nasema.
Nikamwambia ulitumia evidence yote.
Mimi ndio nimekuambia Malisafi.
Akaniambia ati mlipatana Alfakir mkaenda na one night stand.
When was this?
How was it?
Full of shit.
Acha nikuambie kuna chai zingine mtu hata akikuletea unaona tu ni uongo.
Ndio nakwambia Maria Kibe.
But ni uongo hata ni unaona hata hiyo nini hata hiyo picture ni AI.
Ah, ubaya yako Malisafi unapenda chai na upendi kusikiza ukweli.
Si ndio anadanganya.
Ndio nimekuambia muitishe
Hello.
Hello.
Sasa utaki kukuja?
ID yake alafu tuende DNA kesho.
Nakataa. I'm trying my best. Sijui nini shida.
Ah, ati?
Mwambie akuje twende DNA kesho.
Sijui nini shida. Najaribu kuingia live inakataa.
Na akutumie
Beba kwa Kenya.
Aya, so aya.
ID.
Cause mimi niko na lot of things I want to do.
Twende DNA kesho.
Yeah.
Niambie mlipatana wapi?
Nimekwambia tulipatana. Do you Alfakir along Mirema Drive.
Lini?
When?
Eh.
2023.
2023.
Uko na wazimu.
Eh.
Mimi the first time nilienda Alfakir ilikuwa 2020.
So umejua mimi naona tu mnamharibia jina because
Wazimu.
number one, huwezi niambia huwezi kuja kwa guest cause your network is good.
Akuje guest.
Babe, wacha nikwambie the first time I went to Alfakir
Ati
Kuja hapa guest cause Anabenta anasema kama nini?
tulikuwa na Peter Kioi.
Kama ni chai.
Anabenta pia so mulienda mkadinyana wapi?
That's a lie.
Prince BNB.
Nasema mulienda kudinyana wapi?
Yeah, DNA.
Ati tulienda wapi?
Sini hapo ndo nakwambia we met at Alfakir.
Tulienda wapi? Hebu muulize tulienda
We,
Alfakir.
BNB.
mulimet wapi?
Yeah?
Mulikutana wapi?
Alfakir.
Ehe. Inaitwa Prince BNB, ehe.
Wow.
Eh, Prince.
Yaani mimi nachukua BNB.
Prince ama Prince?
Prince.
Okay.
BNB wa.
Yes.
Iko wapi? Iko wapi?
Ehe. Iko wapi Prince?
Roysambu.
Roysambu.
Boy.
Eh, along nini Zimmerman.
Malisafi wacha ufala. Ah, Malisafi.
Along Zimmerman.
Malisafi pia wewe wacha ufala.
Mirema, Mirema tu ni the same tu.
Chana na chai zako za takataka.
Ehe, endelea.
Eh.
Ehe.
Ehe, aje.
Ah, umoja uko na jokes. Mbona uharibia mwenzako jina na nini na umejua tu akukudinya?
Mtu huyo ako how old? Mwambie hivi.
It's not good.
Sasa mbona nimharibie?
Hapana, it's not good. Because ya pili, your network is good na utaki kukuja.
Sijakataa kukuja.
Eh.
Walai, siwezi kataa kukuja. Mbona nikatae kukuja?
But mmoja sasa mnamharibia jina. Mmoja anaweza kupata na kudini kosa kuna picha yako hata.
Hakuna shida, mi I'm not afraid of him. As long as niko na evidence. Kwanza mimi ndo nafaa nimweke mbele. Alo.
Evidence gani uko nayo?
Okay, hold on. Malisafi, Malisafi, I want you to do this.
Kila.
Do this, Malisafi.
Ah.
Mwambie akutumie picha yake ya ID kwa nini yako, alafu tuongee hii story. Ndio kama ananiambia jina, I know who to fucking go after. Sawa? And tuongee. Me, I don't know who's, mimi mnanijua.
Tujue tunaongea na nani. Mwambie akutumie ID yake. That way tuendelee na hii chai. Sawa, please. Tusikuje hapa.
Aya.
Mi hata sijui Roysambu ni wapi. I've never even been to Roysambu.
So nani, mimi naona tu namharibia Steve jina. It's not good for sure.
Hebu imagine nimetoka nimeteka sijui Alpha Kill, nimeenda Roysambu.
Mbona nimwharibie?
Roysambu iko?
Hata mimi mwenyewe I went and talked to his wife.
Alafu nimeacha BMB yangu Kilimani, nimechukua BMB
Eti unasema?
Si nilienda mwenyewe, ningemwona namharibia singemtafuta.
ingine ya Roysambu.
Ulitafuta wife yake.
Na pia kuja na video.
Yes, and I told her hata yeye muulize.
Pia kuja live.
Kwani nani?
Na mbona usikuje live? Kuja live.
Pia kuja live. Akuje live.
Anabeta anasema kuja.
Kuja.
Sijakataa kukuja.
Si ukuje live.
Wewe, si ulikuwa unanipea pesa zaidi 2 weeks.
Eh,
Sasa hii what happened? Utaki kuja live?
Kuja live tujue mwenye tunaongelesha. Kuja live.
sijakataa, yangu
Kuja live kama unasema ukweli Steve alikupea mimba, kuja live.
Ako na account ya TikTok na hiyo
sawa.
Kama hana bundles,
TikTok yake ndo analipanga rent.
Uko na account, kuja live.
hata nikutumie do umtumie.
Sawa.
Eh?
I didn't even know.
Akuje live hapa.
Sijakataa mali safi, ngoja nitengenezee nini yangu. Mi siwezi nunua data na niko na wifi. Relax.
So hatuwezi kungoja, but we have a lot of things by the way.
Mimi sijakataa.
Aya, ulikuwa unataka haki au unataka clouds?
Aki.
So network yako sasa ni mbaya. Nunua bundles. Bundles ni pesa ngapi?
Eh?
Bundles ya 100.
No, there's no need of bundles. Yeah, nimesha call wakaniambia ningoje kidogo.
Ai.
So ile pesa yote ulikuwa unanipea sasa ndio wifi yako haifanyi.
Oh, no.
Aki sikuwa najua hadi hai, for real, I'm not clout chasing anyone.
Aya. So by the way unasema uongo, but it's not nice for sure.
Sidanganyani.
Do you know what I tell you, you can get against you? It's not good.
Ati I can get what?
Yeah, Steve anaweza nini for defamation? Anaweza kustaki.
Si anishtaki, hata akinishtaki mimi uzuri ni I'm ready for it. Kwani kushtakiwa ni
So una na we huo mtoto si anafanana,
Mali safi, hebu nitumie hiyo namba anapiga nayo, nitumie namba hiyo. Hebu niforwardie.
nikuulize huo mtoto si anafanana na Mwiti.
Ah, Mali safi please. Mali safi, nitumie namba ya huyo dem ndio nijue ni gamba gani.
Wacha nikutumie. Aya.
Forward me the number.
Sawa.
Hebu screenshot your number first of all, ndio nijue ni nani.
Wacha nikutumie.
Huyu anadhani hapa wewe hujui ti wewe una hujui kwanza sasa niko Kenya na si matisho. We crowd chase na vitu zingine. Guys, the fucking first time I went to inaitwaje? Alpha Kill, tulikuwa na Peter Kioi tukishikwa last year. I have never been there in 2023. Sikuwa TikTok 2023. What are you even fucking talking about? Mimi hata Kilimani Airbnb yangu niende nikajiwe Airbnb ni Roysambu.
Na I think alinipigia na namba yake ya Safaricom pia.
I have never even been to Roysambu. Hata siwezi kuambia iko side gani.
Nimekutumia I think pia namba yake ya Safaricom nitatafuta kwa hii simu natumia saa hii. Alinipigia namba ya Safaricom, I remember.
Thank you. Hebu nitumie. Kwanza ujue tumekaa na nani hapa next.
Nimekutumia hiyo ya Airtel ananiongelesha nao saa hii. That is wrong.
Umetumia kwa WhatsApp. Thank you. Thank you so important.
Nimekutumia kwa DM, sinaka WhatsApp yako.
Thank you. Niko huku for one week. Wewe tutabambana wewe.
Nimekutumia na namba na Steve, nimekutumia na account imeandikwa fake friend.
Hebu pigia ule mtu wetu kwanza. Sawa, sawa.
Ni account imeandikwa fake friend.
Kwa TikTok ama?
Ni kwa TikTok.
Thank you.
Kuna hii account inajiita fake friend.
Hebu enda kwa TikTok yangu. Hebu enda kwa DM zangu ya TikTok uchukue hiyo namba. Huyo wacha sahi kwanza mwambie akae kwa hii simu sahi tunajua nitakuletea majina zake sahi.
Ya, hii ndio hii account uko nayo hapa. Pia alinipigia na Safaricom, I hope iko kwa hii simu.
Huyo dem anadhani ana
Alinipigia na Safaricom. Let me check.
itasema fake friends. Wewe demu nadhani inaitwa fake friends.
Umetuma na account gani mali safi?
You have to go to maybe to go to risk.
Eh?
Wacha niwaletee sasa majina za huu takataka huu mbaya na kuja kuwa.
Nimeipata. Anapiga hadi na Airtel.
Hebu ndio huyu.
But hiyo screenshot Mali Safi ameonyeshana hapo iko na namba.
Wacha
Ya, niko na namba basi.
Ilikuwa
Wacha nikuonyeshe.
ndio hiyo namba huo day nilikuwa nime screenshot.
iko wapi?
Ndio hii.
Umeona ni 04 007 0740, si ndio?
Let me show you. Ndio hii, ndio hii nime screenshot, ndio hii namba yake.
Ako na mpaka namba ya Safaricom.
Oh, ndio huyu.
Ndio hii namba yake.
0740269707.
707 ndio hiyo.
Ya hiyo.
0740 0740 26 97 07.
Ya, hawezi kuja kuharibia watu jina. Wacha sasa nikuanike sasa. Sasa World Baker hawezi kuja kwa TikTok amesema Steve alimpea mimba.
Safi, nikuulize, ndo akufikishia hiyo habari, alikufikishia hiyo habari kwa TikTok ama kwa WhatsApp?
Eh. Juzi tena hiyo namba ndio amenitumia nayo, hiyo namba yake ya Safaricom.
Kwa sababu mimi alikuwa ananichat kwa TikTok na hiyo account yake nikaa ametoa.
Mimi amenichat, amenisumbua huyu mwanamke amenisumbua na hiyo chai kutoka juzi.
Mi ndo alinianza nikamblock.
Kutoka so Mpaka nikatest Steve Nice, nikamwambia Steve Nice, do you know this lady?
Ai, Mi ndo alinianza akaanza kuniambia utaniacha sana niteseke hivi na mimi mwanamke mwenzako.
Hello. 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 Hebu acha nimpigie tena. Nimwambie kama unataka kukuja tunaanika namba yako zote. Atika hata ako hapa.
Hivi, sasa fanya hivi.
Kwa nini ana deactivate account yake hiyo yenye inaitwa Nashi?
Ngojeni, ngojeni.
Mbona ametoa account?
Malisa,
Mbona ana deactivate account?
Ameitoa ndo maana siipati.
Safi, ngojeni kwanza, ngojeni.
Mbona ame deactivate account yake kama anajua Kenya anasema ni si akuje hapa?
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Mali safi, fanyeni hivi,
Eh. We nani? Usipokuja naanika namba zako mpaka ya Safaricom.
unaweza
Sawa.
Nianike.
Anika, mimi niko ready kwa hii kitu. Hakuna kitu naogopa because I know myself.
You know yourself.
Eh,
Uko sure ulipewa mimba na Steve Nice?
yes, and I am ready to fight this war.
How was it?
Mimi nilikwambia mimi yaani niliambia huyu bibi yake na nikamwambia akitaka atoe 50%, mimi 50%, we go to the hospital. Tufanye check up.
Mali safi, unajua kwa nini
Mfanye?
Check up.
nilimpiga block? Aliniambia ati sijui is what nirudi kwa
Eh.
Yes, mimi niko ready Malisa.
Samiri anakujia bwanake. Mimi nilimpiga tu block ya mkundu.
Mimi hakuna kitu naogopa.
Na which kind of confidence uko
Oh.
Mwambie, muulize mbona ametoa account.
nayo? So kuja kama kuna confidence hiyo so deactivate account.
Aliniambia nirudi kwa Samiri huyu dem.
Nasikia Alfakiri iko imefunguliwa 2023.
Rudisha account nitoe chat zake.
Sawa.
Eh?
Mwambie arudishe account nitoe chat zake. Ame deactivate account kwa nini?
Wait, mbona ume deactivate account?
Sija deactivate, ndo nakwambia ni net yangu. Mimi nakwambia nakuona uko
Si network.
Amedeactivate.
Kwa nini umetoa account?
active but ionyeshi uko live.
Akitoa account siwezi ona chat
Mbona umetoa
Alfakiri
account yake.
account?
kiumsana.
Account gani?
Are you aware niko na namba yako ya Safaricom?
Sinajua.
Are you aware niko na namba yako ya Airtel?
Kama hakuji live.
So nitakuanika ndio Steve Nice akutafute because mnamharibia jina, which is not good.
Hata Alfakiri iko imefunguliwa 2023.
Simwharibii.
Ati mlikutana umetumwa na mtu?
Alfakiri iko imefunguliwa 2023.
Hapana.
Ah, because naona kama umetumwa na mtu. It's not nice.
Mimi bora sidanganyani.
Na huyu mtoto si amefanana na Prince Mwiti, sio Steve Nice?
We, mimi hata sijui Mwiti anafanana aje.
Uko sawa huyu mtoto amefanana na Steve Nice?
Aya, mtoto wako ako na
Hata mimi hata Mwiti mwenye unaongelelea simjui.
Ah, huyu mtoto amekaa amefanana. Anyway. So utaki kukuja guess hii mtoto hii sorry null and void.
Okay, haya, fanya hivi.
mtoto ako na miaka ngapi?
Hebu nikuulize, muulize, mwambie akupatie chat yetu.
Fanya hivi na share all your number with Steve Nice.
Yeah, namba yangu tukiongea na yeye.
Akutafute because that is defamation. It's not nice.
Mimi simuogopi.
Safi, mali safi.
Akuje.
Aya.
Mali safi.
Eh?
Safi, fanya hivi.
Yes.
Fanya hivi.
Ah.
Mtu amwekee si lazima akuje hapa.
Ah.
Si uko na namba yake, tuko na picha zake. Muoje akiwa hapo na watu wakuwa na decorum, manake hawakuwako wakati ule walikuwa anatombana na Steve akapata mimba.
Eh. So picha amenitumia, wait, picha amenitumia imekaa AI kwanza.
Ngoja. Ni sawa, ni sawa. Tumuulize maswali akiwa kwa hiyo simu. Ndio Steve naye apate nini?
Aya, wacha nimpigie. Niko na credit ya kutosha TikTok.
Apate clue.
Niko na credit ya kutosha TikTok.
Yes. So lakini watu wanyamaze.
Aya, nyamazeni. Nani anataka kumuuliza swali?
Yes, mnyamaze.
Mtoto ako na miaka ngapi?
Maswali ya maana. Thank you.
Aya. Wacha nimpigie.
Moja moja tumuulize maswali. Thank you. Na mimi pia nipewe nafasi niulize.
Hello?
Aya, so Rafa Mule ako kwa guest yangu anataka kukuuliza swali.
Sijakataa kukuja mali.
Ah ah, Rafa Mule anataka kukuuliza kwa swali kwa simu saa hii.
Oh, sawa.
Haya.
Aya, Rafa ongea.
Sasa mrembo,
Mimi hata sikusikii.
yes. Ala ala, anatusikia kweli?
Aya, anakusikia? Eh?
Unasikia?
Simsikii, aongeze sauti.
Okay, alo.
Umsikii?
Hello?
Atusikie ama ni nini?
Hello?
Au msikii? Aya, Rafa Mule, hebu muulize nimwambie.
Simsikii.
Haya, muulize aje ilikuwa wakipatana ilikuwa mwaka gani?
Eh.
Kwanza muulize kuuliza walikuwa mwaka gani?
Alisema 2023.
Sorry, nimeconfuse, ni 2022 February.
Okay. 2020
2022 February.
Eh?
Yes, February.
February. Na wakaenda wapi?
Ah,
Muulize wakaenda wapi?
na mkaenda wapi?
Springs.
Springs.
Spring.
Springs, Springs.
Na baada ya hapo
Na baada ya hapo?
Eh?
Na baada ya hapo after kwenda Springs?
Atina?
Baada ya hapo mkizaenda Springs?
See, he told me eti ni one night stand, we just enjoy and nilipe.
So mlitombana na one night stand bila condom.
Na akaniambia
Eh.
Chenye itafanyika nisishtuke.
Eh. Ah, hiyo yako ni ujaba, ni jaba wewe. Mtu anakutomba aje alafu anakuambia chenye itafanyika usistuke. Umetumwa na mtu by the way, but it's not good. And remember I have all your number. That hiyo ni jaba for sure.
Hebu muulize kama ako ready, muulize kama ako ready waende DNA kesho, nini Monday
Uko ready uende DNA kesho kwa Steve Nice ako Kenya.
tutalipa.
Sawa.
Eh?
Eh,
Nimpee Steve Nice namba yako yote mpaka ya Safaricom.
No, Mali Safi, mimi wacha nikwambie kama she thinks is okay what she's doing, mwambie akutumie ID yake, just a picture, alafu si tuende DNA. Ndio tukipata ni ufala, then unipatie ID yake, I go after her. That's all. Mi usinitumie ID yake, but I want you to hold on to it. That way when it's bullshit, I deal with her.
Na alafu pia ni msichana.
That's it.
Wewe, hebu nikuulize.
Unajua yu anadhani ati hapa hivi hii ni ujinga.
Vile uko msamba hivi Steve Nice alikudinya aje?
Unatafuta crowd chase ya 5 minutes.
Mimi najua class ya Steve Nice.
Wewe kaa hapa hivyo unadhani wewe. You have no idea what the fuck you're doing.
Vile uko mshamba hivi, vile uko mshamba hivi Steve Nice alikutomba aje?
Shamba si binadamu.
Najua class ya Steve Nice.
Maybe afadhali nidinye mamako imboy.
Usimwambie hivyo ndo afunguke kabisa.
I don't know what the fuck. Muli ni shut the fuck up Muli, ama
She's cute.
Hapana, ni uongo.
ushuke wewe.
Huyu msichana is
No, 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 no,
Usikuja hapa hivi
a liar.
no, no, no. Wacha tusikie
kusema
Ah, ah,
story.
Muli, don't come here fucking
mimi nimeona huyu msichana
Mbona ametoa
insinuating
guys,
Hata sisi
bullshit.
mimi hata kama tunapenda chai, nimeona huyu msichana ametumwa na mtu.
hata si wewe mwenyewe Steve Nice ni mshamba.
mimi nambebe.
Hapana wewe, don't
Hata
No, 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 huyu msichana nimeona ametumwa na mtu for sure.
talk on my behalf, motherfucker. Ebu shukisha huyu
Statement
wewe Steve Nice wewe mwenyewe
Muli aende huko hivyo chini ya bridge. No, usikuje hapa hivi kuniongelelea ni kama siko.
zake ametumwa na mtu for sure
mimi
What the fuck?
100% guys. Kusema tu kweli.
Wewe wacha nikwambie we dem, mimi hata nikiwa na nyege naenda kukufa niambiwe udinya mtu mmoja wa mwisho, I will never fucking touch you bitch. Usikuja hapa na ufala.
Because alafu
Wewe nijaribu wewe umbwa hii.
labda ana
guys, Rafa
Ai,
confuse, labda ana confuse.
Muli, hata kama tumependa chai,
what the fuck?
Eh, lakini labda ana
Mi usikuja hapa hivi. By the way, acha nikwambie huyu
Rafa Muli,
confuse.
msichana.
ukiona hii picture, angalia hii picture.
Hebu ziweke zote nipige screenshot.
Eh, ngoja.
Wewe usiende unadhani siwezi kukupata.
Ehe.
Angalia hii picture. Kwanza hii picture sidhani kama huyu ni huyu msichana.
Aya, endelea next. Eka hiyo wakiwa na mtoto.
So anasema hii ni mtoto.
Eka hiyo next nipige hizo ma.
Hii.
Au mtoto anafanana Steve Nice guys.
Aya, next ndio huyo, wacha nipige.
Umeona? Amesema huyu mtoto ndio huyu.
I swear give me until Monday. Give me until Monday wewe umbwa hii.
Mbona ametoa account?
Wachana na yeye, nipatie until Monday.
Mbona unakataa mtoto?
'Cause ameniambia ali approach
Seriously?
Marisafi please, hebu shukisha huyo ama nitoke hapa hivi.
Anabenta.
Please.
Kwa nini shukishwe?
Nani Rafa Muli we is not about uti. Huo msichana kama angekuwa hapa, kusema tu kweli, guys, hata kama tumependa chai, sometimes chai ikikukujia tunaangalia both side.
Thank you.
Huyu msichana number one, kama angekuwa serious angekuja kwa guest. Number two, kitu nasema hii chai ni uongo. Guys, angalieni hii picture first. Hii picture ukiona, hii ni mkono ya mzungu. This one. Umeona?
We Marisafi, we na akili zako mbili, nikuulize.
Angaliani.
So angalia venye nimesimama. Ebu angalia mkono yangu, how wrong is my fucking hand?
Guys, hii ni AI for sure guys.
Yaani imetoka huku all the way imepiga kona.
Hii sio chai. Hii ame edit.
2023 akiwa
Hold on. Let me ask you Marisafi. Angalia, aya, eka hapo. So mkono yangu imetoka kwa shoulder, imeenda ikapiga kona, alafu ikafanya hivi. Kwani uko na akili mbaya Marisafi? Are you kidding me?
Si tunagundua umejua Steve Nash, isingekuja hapa angeenda kwa mtu mwingine. It's null and void. Hii chai is null by the way, kusema kweli this is wrong. Lakini amefanya blunder moja kuni nini mpaka na ID nini na 07 na mama yake ya Safaricom. Kumpata ni rahisi sana.
Mkono yangu ni kama mguu.
Na nilijua uko na mkono ndefu.
Mkono ni kama mguu imepiga kona alafu inapiga kona ingine.
Lakini ni kama ametumwa na mtu for sure. Mimi naona ametumwa.
Ah, uzuri tuko na namba zake, si niko nayo? Sahii kuna anatafutwa. Hey, msichana. Sahii tunatakutafuta. We tulia tu.
Hebu I think ametumwa. Na anakwambia mtu amemtuma.
It's okay. Mwambie akuje, mwambie akuje tu.
Hapana, anatupima. Si anataka kukuja, anatupima.
Uzuri tuko na namba zake.
Anatupima.
I swear to God. Hebu kwanza ni venye niko, hebu acha ni switch hii account nipigie ule.
Hebu oneshana hii. Fungua video uoneshane screenshot.
Oh, ndio huyu. Ah, Marisafi fungu acha.
But ametoa account.
Huyo nimetumia nani huyu?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.